Yaani zile milioni 20 ulizopewa na mama akuletee.
Nataka zile zilete mguuni kwangu kama mtumishi wa Mungu, mchungaji wa taifa, wazilete waingize kwenye akaunti yangu. Hakuna cha maono, siwezi kuzungumzia maisha ya Diamond. Yeye na maisha yake aliyochagua ndio hayo. Kinachotakiwa tu ni moja.
Yes, inakuwaje people, inakuwaje TZ? E bana, neno fedha ni neno ambalo linakuwa lina maneno mengi sana. Ni kitu ambacho kinakuwa kina maneno mengi sana. Pesa hiyo hiyo ikienda kanisani itaitwa sadaka, lakini pesa hiyo hiyo ikienda kwenye nauli, kwenye vyombo vya usafiri itaitwa nauli, lakini pesa hiyo hiyo ikienda shuleni itaitwa ada. Pesa hiyo hiyo ikienda sehemu nyingine itaitwa posho. This is Tupo Digital. My name is Nice Sauti na Nasi, na ndio hivi tunavyoendaga. Bana, leo nimepata wasaa, fursa, kibali na nafasi ya kukutana na Nabii Komando Mikaya Mashimo, mchungaji wa taifa, ambapo wiki za nyuma hapo amekuwa ametrend sana. Sasa nikaona hata haiwezi kuwa hivi, inabidi tumtafute, tuongee naye, tupige naye story. Kulikoni? Heshima yako mtumishi.
Asante moto, habari ya kwako.
Habari ya kwangu salama kabisa. Tumeona katikati hapa maneno yalikuwa ni mengi, like bana, mchungaji Mashimo, mchungaji Mashimo, kwa nini anailipua sana Yanga na kwa nini sio timu nyingine?
Unajua Yanga wamekuwa na utiritimba kwa sababu ni timu ambayo nimeipenda sana, na ndio sababu nikasimama nayo toka mwanzo wa mzunguko wa mechi mpaka robo fainali mpaka nusu fainali, na vyote nilikuwa nikiwatabiria na kueleza idadi ya magoli wanayofunga.
Sasa wengine wakasema kwamba wakafika mbali, wakasema kwamba Nabii bana, kwa hichi anachokifanya ni kama anataka kujipatia umaarufu au anataka kujipigia fedha juu ya mgongo wa Yanga, ili ya kwamba yeye kama mchungaji kuna vitu vingi ambavyo anaweza akavifanya vya kihuduma.
Mimi ni maarufu kabla, mmepata vizuri, na Mungu amenifanya kuwa branded. Kwa mimi ni maarufu, staff maarufu. Ninachotaka kudhibitisha nguvu ya Mungu nilionayo, na niliwaambia ushindi wa Yanga upo mikononi mwangu na si kwa mtu yeyote yule. Mmepata vizuri? Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pengine labda wakadai kwamba huenda unaingiza na ushabiki ndani yake. Kwa nini hata amecheza Simba na nini, like ulikuwa hautumiki hivyo?
Sikiliza, kwenye mechi ya Simba kama mnakumbuka tarehe 10 na ngapi ile?
Director simama.
Sikiliza, nilikwambia tarehe 15 ya mwezi wa 4 nitoa unabii ya kwamba Simba itaifunga Yanga magoli mawili. Mmepata vizuri? Na Yanga watafiwa na nani? Na shabiki mmoja. Nikatokea vile vile. Kwa nini hapa hawajanishambulia? Nilivyowatabiria, mbona hawakunitukana nilivyowatabiria? Kwa nini? Ni kwa sababu nina Mungu anaishi. Ninapokuwa mchungaji, kweli mimi ni mwana Yanga. Lakini mwana Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga kabisa.
Umeelewa? Lakini nipo Mungu alipoenda kwenye utumishi, nikaweka mambo ya mpira pembeni, nimtumikie Mungu. Na ndio maana namtumikia Mungu, akiniambia Yanga inafungwa, nasema inafungwa. Simba inashinda, inashinda. Kinachofanyika, hawa hawataki kuheshimu watu wa kwao. Wanaabudu waganga, wanaabudu wachawi, wanatoa makafara kule, lakini kwa ajili ya Mungu hawataki. Na mimi niko hapa ili kuwafanya timu ya Yanga, timu ya Simba, mechi zote Tanzania zimwangalie Mungu anaishi. Sio uganga, sio ushirikina. Mungu ana play part popote pale ambapo kuna nia njema.
Pengine labda utabiri wako ni upi sasa kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya mkondo wa pili ambapo
Hakuna cha utabiri. Wanatakiwa walete milioni 20 hapa walizopewa na Mheshimiwa Rais. Wao ndio watachagua. Kama kwa milioni 20 kwa ni ya thamani kuliko kombe, basi wakae nazo.
yani zile milioni 20 ulizopewa na mama akuletee.
Na sitaka zile zilete mguuni kwangu kama mtumishi wa Mungu, mchungaji wa taifa, wazilete waingize kwenye akaunti yangu. Na akaunti mshawatajia namba, nasema tena akaunti yangu ni hapa NMB, namba ya akaunti 25 11 00 15 945. Narudia namba za akaunti. Namba za akaunti Ni 25 11 00 15 945. Hizi ndio namba za akaunti yangu NMB, jina Daudi Mashimo Nkuba. Na msinipigie kuniomba namba akaunti, maana nimewatajia.
Okay. Pengine Tupo Digital ni moja kati ya chaneli ambazo tumekuwa tukishare content zako, tumekuwa tukishare ushuhuda wako na mambo kadha wa kadha. Lakini pia nimekuwa ni muumini sana kutazama zile comments. Comment nyingi zinasema, Mashimo, kwa nini usidili sana na masuala yako ya kidini na imani na kuhakikisha unawapeleka watu katika njia sahihi katika jamii, uachane na mpira. Wengine wakienda mbali zaidi wakasema kwamba mpira ni dhambi.
Mpira sio dhambi. Mpira sio dhambi. Na mpira ni mambo ya imani. Kwa nini waamini uchawi, waamini uganga, simamini Mungu? Mimi kazi alionipa Mungu ni moja tu, kugeuza mioyo yao wajue mpira sio dhambi na Mungu anahusika.
Wewe kama ulivyo mtu wa utabiri na pia mtu wa maono, mchungaji wa kuona mbali, na kipindi cha nyuma pia ulisikika ukisema, ukizungumzia kidogo mahusiano ya Billnass pamoja na Nandy, ile ndoa yao ile, ukawatakia waishi maisha mazuri like na vitu kama hivyo. Kwa upande wa Diamond sasa hivi unaonaje mahusiano yake? Tumeona timbuli ambalo lilimtokea kati yake na mama wa watoto wake Zari the Boss Lady, lakini pia tumeshuhudia vuguvugu lake yeye na Fontana mrembo ambaye kampata siku za hivi karibuni. Je, wewe unazungumziaje scenario ya mahusiano yake?
Wala sihitaji kuzungumzia scenario ya Diamond na mahusiano yake. Kila mtu ana maisha yake. Diamond ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Kwa hiyo kama mchungaji wa taifa siwezi kuzungumzia chochote kwa habari ya mahusiano ya Diamond na wapenzi wake. Siwezi kuzungumza chochote kizuri au kibaya.
Kwa sababu ukiwa kama mtumishi pia una maono ya mbali.
Hakuna cha maono, siwezi kuzungumzia maisha ya Diamond. Yeye na maisha yake aliyochagua ndio hayo. Kinachotakiwa tu ni moja, wamwamini Mungu basi.
Na je, vipi kuhusu Marioo? Marioo saizi yuko na Paula. Paula kaachana na Marioo kaachana na alikuwa mpenzi wake mwingine. Je, kwenye jamii hiyo imekaaje sasa kama vijana?
Marioo ni nani?
Msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri tu.
Ambaye kwa nani?
Yuko na Paula mtoto wa Kajala.
Na zamani pale kwa na nani?
Paula alikuwa na Rayvanny. Rayvanny bila shaka unamjua kutoka Mbeya pale.
Kwa sasa nataka kuniambia Rayvanny Marioo Rayvanny ameachana na nani na Paula?
Achana na Paula ndio.
Una uhakika?
Sasa kwa namna tunavyoona kwenye mitandao like na vitu kama hivyo.
Sikiliza, Paula mimi ni mjomba wake.
Wewe mjomba wake Paula.
Kajala mimi ni kaka yake. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mambo wale wana mahusiano yao, mimi kama mjomba siwezi kuingilia. Jambo la msingi, mko wangu wa nitakayemtazama na kumuelewa ni yule atakayetoa mahali. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mapenzi yao, wamependana ni wao. Mimi ni mjomba wangu, mimi ni mpo wangu, kwa sababu Kajala Masanja mimi ni kaka yake. Sasa huwezi ukaniambia sio ameachana fanya fanya. Watu wanachana walikuwepo?
Okay, sawa. Tukirudi kidogo kwenye wakati wanaachana.
Jibu swali, watu wanachana walikuwepo?
Tunaona picha zinaendelea kwenye mitandao na nini huko.
Wapi? Picha gani? Picha gani?
Wewe kama mjomba unaweza ukathibitisha hapa kwamba hawajaachana, si ndivyo? Sawa, hiyo tuzike. Na tumeshuhudia kati ya Alikamwe alikizungumza maneno kadhaa kuelekea kwenye mchezo ule wa fainali wa kwanza, akisema sijui ukiweka hivi utachagua ndazi na nini. Alikamwe akiwa kama mdogo wako na ni afisa habari wa Young Africans. Hiyo kauli unaizungumziaje?
Utaratibu Alikamwe hawezi kuwa mdogo wangu. Anaweza kaa ni mtoto wangu. Maana mwanangu wa kwanza ni wa 93. Yeye ana miaka mingapi? Hawezi kuwa mdogo wangu. Yule ana play part ya mtoto. Mimi nimekula chumvi.
Juu ya kauli yake sasa aliyosema,
Sasa ni utovu wa nidhamu tu.
alimwambia kwamba mpira wa watu
Yule unajua mzee Ngunda, si ndo Ngunda, Juma Ngunda ni mzee, kwake ni baba.
Juma Mgunda,
Au anataka ni babu yake. Kumwambia maneno kama yale ni sasa ni maana amemdhalilisha.
yani kwamba ni andazi yani.
Amemtukana.
Pengine kuna connection yoyote kati ya hii kuwa mwandazi na Yanga kupoteza?
No, connection zima ziwepo kwa sababu hiyo kauli ilitoka kabla ya Yanga kucheza. Walizima tarehe 25 na mimi ndio siku ambayo mimi nilimnawa, nilinawa timu ya Yanga hapa. Kwa ni hilo tu bwana.
Sasa mchungaji, kuelekea kwenye ligi sasa inakwenda kuanza, nafikiri ligi itamalizika, itakwenda itaanza. Upi utabiri wako sasa kuelekea kwenye bingwa wa msimu ujao?
Jambo la msingi ni moja tu, nafungua mlango kwa timu ya Simba. Kama wanahitaji uhamasishaji, niko tayari. Tukae mezani tuzungumze, wananipa kiasi gani, nisimame kwa ajili yao. Full stop.
Kuna Mwijaku kule.
Mwijaku sio mtu.
Mwijaku unamjua?
Sasa Mwijaku ana sehemu yake, mimi na sehemu yangu.
Atakuparura. Sasa yule ndio mhamasishaji.
Sawa, ni yeye sasa. Mimi naweza kuwa msemaji wa Simba.
Hivi mnaweza mkavaliana kweli combination ya wewe na Mwijaku?
Ah no, Mwijaku na mheshimu kama Mwijaku, kama brother. Melavzuri na brand yake ipo ni nzuri, inafanya vizuri na anaitunza brand yake. Jambo jingine ni kwamba tu kila mmoja ana nafasi yake.
Shukrani.
Asante. Mwingine.